Na mtazamaji, hali ya sintofahamu sasa inazingira ufadhili wa masomo ya elimu ya juu nchini, huku bodi ya ufadhili wa elimu ya juu yani HELB ikisema inakabiliwa na uhaba wa fedha wa hadi shilingi bilioni 13.7 katika mwaka wa fedha uliotamatika Juni mwaka huu. Naam, hali hii imeathiri zaidi ya wanafunzi 150,000 wa vyuo vikuu na taasisi za kiufundi yani TVET. Susan Weru anaeleza.
Takwimu zilizowasilishwa na kamati ya bunge kuhusu elimu zinaonyesha kuwa wanafunzi zaidi ya 163,000 wakiwemo 103,000 wa vyuo vikuu na 60,000 wa taasisi za TVET waliotimiza vigezo vya kupokea mkopo wa HELB hawakufadhiliwa katika mwaka wa kifedha wa 2024-2025.
Consolidation of higher education bursaries.
HELB inalaumu pengo la bajeti la shilingi bilioni 13.7 ikisema kuwa mahitaji ya mikopo yalizidi uwezo wake wa kifedha kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga na taasisi za elimu ya juu.
We had a deficit of 13.7 billion affecting 163,489 students in the financial year 2024-25. And in this new financial year, we project that the deficit will be 36.1 billion, affecting 468,237 students.
Kwa mujibu wa HELB, mpango wa kisasa wa ufadhili wa wanafunzi unadai kuwa kila mwanafunzi aliyechaguliwa kujiunga na taasisi ya elimu ya juu afadhiliwe. Hata hivyo, ongezeko la wanafunzi linazidi uwezo wa bajeti iliyotengwa.
DB HELB respectively appeals to the National Assembly to consider supplementary allocation to bridge the budget deficit for the financial year 2024-25 and the envisaged gap for 2025-26 in order to support the growing number of unfunded students to sustain the momentum of the funding model.
That is my question.
Kwa upande mwingine, kamati ya elimu imeelekeza macho yake kwa bodi ya ufadhili wa vyuo vikuu ambayo sasa iko kwenye mzozo wa takwimu kuhusu deni la vyuo vikuu vya kibinafsi. Haya yanajiri huku bodi hiyo ya vyuo vikuu ikiambia kamati ya bunge kuwa inadaiwa shilingi bilioni 65, ilhali muungano wa vyuo vya kibinafsi KAPU unasema deni ni hilo la shilingi bilioni 44.8 pekee.
Chair, during this period, we had a resource requirement of 26.5 billion that was supposed to directly go to universities and based on the number of students in these universities. However, we were only able to be allocated 16 billion. And so what that has meant is that 16.9 billion. We have had a deficit of about 9 billion. And so indicatively, we've had challenges in terms of support to universities because we need the money, and we continue to engage our parent ministry and the National Treasury. And now with your help, hopefully we will find some solution around this.
Ni hali inayodhihirisha changamoto kubwa katika ufadhili wa elimu ya juu nchini, wakati ambapo idadi ya wanafunzi wanaoingia vyuoni inaendelea kupanda, huku mapato ya serikali yakikosa kuanana na kasi hiyo. Susan Waweru, NTV.
That system again.